Maambukizi ya virusi vya korona yanaendelea kuongezeka na Wizara ya Afya sasa inawataka Wakenya kukaza kamba katika vita dhidi ya maambukizi hayo.
I would like to make a passionate appeal to all Kenyans. Please join us in this campaign to ensure that many, many people are vaccinated. We would like to vaccinate all adult population by the end of this year.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewataka Wakenya kuvalia barakoa wakati wanapotangamana ndani ya magari hasa ya umma, afisini na katika mikutano ya hadhara, na pia amewataka kupokea chanjo kwa wale ambao hawajapokea.
The mandatory wearing of face mask in open public spaces where one is not in close proximity with another person remains optional. However, one is required to wear a mask when in contact with other people in closed confined spaces such as PSVs, aircrafts, offices, supermarkets, marketplaces, and places of worship. All persons indoor meetings to continue at full capacity of the venue, but provided that people take measures to be fully vaccinated in order to do so.
Waumini pia wametakiwa kuvalia barakoa katika makanisa na misikiti, japo hakuna vikwazo vilivyowekwa kwa idadi kamili ya watu wanaokubaliwa kuabudu kwa wakati mmoja.
We are not restricting the in-person worship, and we shall continue to do so in full capacity, again, as long as all the congregants and worshippers are also fully vaccinated. We also require worshippers to wear their face masks while inside the places of worship.
Wanaosafiri kuingia nchini wametakiwa kuwasilisha vyeti vya chanjo na wale ambao hawajapokea chanjo wakitakiwa kuwasilisha vyeti vya kuthibitisha hawajaambukizwa kulingana na uchunguzi wa kimatibabu waliofanywa chini ya masaa 72.
All international travelers arriving into the country and who are fully vaccinated are exempt from the requirements of a PCR test and are exempt from quarantine upon arrival in the country. All unvaccinated travelers arriving at any port of entry into Kenya for whatever reason are required to be in possession of a negative PCR test results conducted not more than 72 hours before departure, regardless of the route of entry.
Waziri huyo aidha amezitaka serikali za kaunti kuhakikisha zina uwezo wa kuwashughulikia wagonjwa iwapo idadi itaendelea kuongezeka.
I'm urging county health departments to scale up their surveillance efforts and to be on the lookout for any increase in cases presenting with like flu symptoms and ensure they get tested for COVID-19. The ministry has adequate rapid antigen test kits for distribution to all counties. Counties are also urged to revamp their isolation facilities and secure adequate supplies of PPEs and particularly prepare with oxygen supplies as part of preparedness to manage any surge of cases.
Kufikia sasa, maambukizi ya virusi hivyo nchini vimefikia asilimia 12.